No more. Na iko ya mashetani, sio msiseme ati ilikuwa ni mashetani ndio ameniandama. It was not. There's something I want to tell you, but I find very funny. Mbona unaweka namba? Sawa. Toka don't filter the comments. Nimetoa. Unajua ni ngumu sana kueleza watu kitu ambayo wamezoea kukuona kama mjinga, mbaya. That is what they think about you. Ni ngumu hata kuconfine na mtu, ni ngumu. Mimi nilifika mahali nikaambia Kate, hebu kaa kando kidogo. Achana na hii story sasa, acha mimi ni handle. She was handling a lot. Si mnamwona muone kwa kamera? He is here. Lakini nilimwambia tulia kwanza ni because why me every time?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Can I sell my account? Yes, Shali, you can. Hi, hi, Peter Kioi.
Haya.
Unaje?
Uko poa.
Hata mimi niko salama. Ehe, niambie.
Unaendaje?
Mimi naendelea fiti. Imekuwa sometime before tupatane by the way. Peter amekujia chai. Hakuna chai guys, hakuna chai. It's life. Yeah. It's life. Nilikuwa napewa si story sijui mtoto wako ako how old? Mtoto wangu ako 1 year 2 months.
Congratulations.
He was born at on the 6th of April 2020 last year sasa. Ndegwa George anakuwait remember. Acha guys, acha nicheze na Peter nipate fair. Acha nicheze best of 3. Peter, tucheze best of 3 nipate fair niende.
Yeah, because kuna kitu pia nataka kuambia hawa.
Haya. Haya guys, ni supportini tucheze best of 3. Naenda nikienda naweza enda nipatane na nitakuja niwaambie, nitakuja niwaonyeshe. Tuchezeni guys, everyone play. Guys, everyone play. Tuchezeni best of 3 guys. Play for me this best of 3 guys. Niende nipatane na George. Apio Su. Welcome me. Nicheze hii best of 3 Apio, niende nikatafute pesa. Unajua I need money. Unaenda wapi? Naenda bypass. Guys, everyone play on the times 3 guys. Everyone play on the times 3. Miss Ja Nijikute. Guys, everyone, Miss Jackie, thank you. She, good morning, Queen AI. Guys, everyone play on the times 3. Hello, hello guys, hello please, guys, I need your help. Gani hiyo? Kitu ukipata nitumie za cabbage. Wewe koma wewe. Guys, everyone play guys. Taps and roses, everyone play guys. Everyone play. Bypass ya Ruiru. Nenda Kamati.
Unajua tutacheza timu moja kwanza, alafu nashuka.
Eh? Aya, haina shida.
Tutacheza timu moja alafu.
Hata mimi nitacheza hii moja alafu nishuke. Nitarudi tena baadaye guys. We play this one guys and go. Guys, si hata mnichapie hii. Ndio nikikuja niwaletee hiyo story yote full. Nichapieni hii guys, tushinde na taps basi. Hilo ni kubaya sana chungaje sasa. Thank you.
You okay? I am not.
Thank you Miss Jackie.
My life.
Thank you she guys. Kuna maandamano. Ruiru said gani unajua hata sijui
Not at all, at all, at all. Eh?
wameblock road.
Pia saa nyingine hawa kutoka kwa station,
Wapi exactly? Unajua last time walikuwa naandamania nje ya shop yangu karibu hadi.
pia gari kwa station bado.
Guys, 3 roses. 3 roses. Fear 2. Thank you so much.
I don't know who has given to watch
Nitatumia ikinini nitatumia tu nani George Pina kuja.
my story,
Chip Coril, thank you. One more guys.
but you can check his page. Eh?
Guys, one more, one more. Thank you. Thank you, KC. Thank you, Chepkorir. Guys, triples, triples. Everyone play, guys, on the triples. Hapo bypass wamechoma taya kwa njia. Shit. Majua shop yangu iko hapo. I hope haita nini. Last time walikuwa karibu kupanda leo. But nimefunga sahi. Guys, times 3, triples, triples. Apio! Thank you so much, Apio Sue. Guys, everyone play on the triples. Guys, we play on the triples. It's only one and done. One and done, guys. Sarah, mambo.
What is he saying? Mimi ni mwizi tena. Amesema hivyo.
Apio! Oh. Thank you so much, Apio. Guys, everyone play. Everyone play, guys. Make sure you're following my good people. Nasikia kuna mtu mmoja ameuliwa so far. Ah, for real. Hebu acha nikitoka nitaconfirm. Guys, everyone play, guys. Everyone play, guys. Everyone play. It's one and done. One and done, guys. One and done, guys. Pixie, thank you so much, Pixie, for the heart me.
Nimepokea simu moja moto. Moja moto. Yes, I don't know when things are okay. I don't know when you say things are going to be okay, what you mean. I don't know. Lisi, hi. Hata mimi nimetoka hiyo page, mmesema mmetoka. Mmetoka page gani? Good morning. I don't know who gave him my story. Yeah, pitia kujia ni. Hii nimekapitia. Hii mwezi nimekapitia. You may never know. Nimekapitia. Prince Tina, thank hi. Hii mwezi nimekapitia. I swear before God. Yaani kuanzia June ianze tu hivi mpaka saa hii. Visanga nimeona. Shida usemi. Right now I need 100,000. Do you know what 100,000 means? Utaambia nani? Huyu anasema shida usemi, utaambia nani? It has gone to an extent hata siambii mama kitu, namwangalia tu. She does not know. Kelele ni background, there are some repairs. But wewe ni Sonko, no. Hujasikia kwa Truth Watchdog what happened? Can I tell you? Ama niwaplay record yake.
Not the kind of a person who makes videos like this, but pray for Peter Kioi. Peter Kioi, usipochungwa uko kwa njia ya Brian Chira, and you know I don't lie. Huyu kijana ame have 4 accidents in under 1 month. 4 accidents in under 1 month. The last one ni yenye alikuwa anatoka kwa Milly wa Doc Matanga, gari ikagongwa vibaya sana. Na mchana earlier on yeye na Obi Dandela nilikuwa nimewacall. Kuna kijana aliniibia YouTube channel by the way. Okay? Na huyu kijana nimekuwa nikimfuata sana. Sasa unfortunately mimi nilikuwa Isiolo, alafu nikaona ana stream na channel yangu, nikaona Peter Kioi hapo, nikaona Obi Dandela, and I tried to call them kuambia kuna msee fulani hapo ako na channel inajiita hivi, nataka huyo msee, kama mnaweza ona huyo msee, shikeni huyo msee hapo bana. But either way hii haikuwork kwa sababu pia unajua ilikuwa ni matanga, so hakuna venye maboys wangu wangeleta zogo. So hapo nikaongea na Peter, later on akanicall, akaniambia bro, nimepata accident. Na ukweli alikuwa amepata accident, gari ilikuwa imeharibika vibaya sana. So for those asking me how is Peter, he's not okay.
I'll be very honest with you guys, he's not okay. Then furthermore, on top of it, bank account zake zimefungwa. I don't know for what reasons, but bank account zimefungwa. Jana nilimtumia katu cheese, nikamwambia, "Hey bro,
Ah, nimechoka kusikiza.
Inanichekesha leo.
Nimechoka kusikia kabisa. It happens, eh? Jamani, where is the wife? She's around, but sasa nimemweka kando kidogo kwa hii story cause it has been too much for her mpaka amepata stress. As we speak, I need 100,000. So whoever who feels like they can come through for me, come through for me. Oh. Yeah. Make a number. Weka number. Yeah, let me put it here. Huh? Yes. Tawaonesha. Angalieni. So, unaona sasa, if you come here, you'll get to the apps. And this is my bank, my first bank. Everybody logins. I have an email here. Vile sitaki kuisoma. Si namba ndio hii hapa juu ama muioni? Have you tried? Yes, I have gone there. Na nimeambiwa nipeane 1 month. 1 month. I know it's about KRA, but it's gonna be okay. Si ndio? It's gonna be okay. Hii mwezi ndio ianze. Hii June ni mwezi yangu. I swear, I'll never forget. Yeah, it's under review. You got it right. You got it so right. So sometimes unajiulizanga, mbona napata hizo accident zote by the way? Mbona napatanga, mbona hizo accident zote nimepata?
To tell you the story about the accident, eh? The last accident. But kuna vitu mbili mimi naogopa. Naogopa kurekodiwa alafu ifike siku ikuwe pulled out, the recording ikuwe pulled out. Lakini this accident was not normal. Na iko ya mashetani, sio msiseme ati ilikuwa ni mashetani ndio ameniandama. It was not. There's something I want to tell you, but I find very funny. Mbona unaweka namba? Sawa. Toka don't filter the comments. Nimetoa. Unajua ni ngumu sana kueleza watu kitu ambayo wamezoea kukuona kama mjinga, mbaya. That is what they think about you. Ni ngumu hata kuconfine na mtu, ni ngumu. Mimi nilifika mahali nikaambia Kate, hebu kaa kando kidogo, achana na hii story sasa, acha mimi ni handle. She was handling a lot. Si mnamwona muone kwa kamera? She is here. Lakini nilimwambia tulia kwanza ni because why me every time? Why me? Under 1 month, 4 accidents. Under 1 month, 4. That's not normal. That is not normal. But the current accident ili happen juzi pale nikitoka kwa Mili. I have a story to tell about it. I have a story to tell. Hiyo nayo nitakuja kuambia. You whatever I expected from that accident never happened. On that accident, wacha kwanza nitoe gari station. Na wewe pia upunguze maji. Pombe? Siwachi. Pombe siwachi. Hakuna mtu alitumana. Ulitoa namba tena? Nimetoa. Thank you Papa Antivirus. Pombe siwachi, siwadanganyi. Kelele ni ya nini? There is some construction happening here. Pombe nayo siwachi. Kama itaniua iniue. Mimi nitakunywa mpaka nikufe. Mpaka ile siku nitakufa nitakunywa maji. Is it true you are drunk and driving? Utakufa. Mimi sijasema nakufa. Did I say nakufa?
Ukijua uta drive. I don't think I will ever drive. I don't think I will ever drive again. That one, hata nikiimagine hiyo siwezi tena. Hiyo siwezi tena drive. Nipe kazi ya kudrive nakupea, na mimi mwenyewe sina job. Sinanga job, sinanga pesa na nitakulipa na nini? Na uta drive gari gani? Because I will never have a car. Sitaki tena. Sitaki story kabisa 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 na gari. Hiyo nitawacha, lakini pombe siwachi. Pombe na ngono ndio siwachi. Bwana Mara imepatikana. Mkamba naye. Mkamba naye hapo kidogo ameniangusha mambo ya Bwana Maro, lakini support the guy. Support the guy. Yesterday my mom called me over 5 times. Aliona mtu alikosea kupost kitu, ni sistangu. Sistangu alipost kitu. This is my sister. Sitaki mjue jina yake mwanzo kwenda kumsumbua. This is my blood sister. So at her friend's place she called me. Akaniambia unajua utakufa wewe. Nikamwambia why? Akaniambia pombe. Nikamwambia pombe itaniua. Akamwambia wewe toka hapa. Unajua ni sister yangu mdogo. She would want to pretend to talk to me, kuniambia sijui nini. Nikamwambia koma sana. Koma sana. How is Kate? She's not well. She's not okay. But ni personal issues sana zake. But she'll be okay. I'm trying to take her through. Yeah. Nimesalimiwa na Mkamba. Mniwache na hiyo jina Mkamba. I've suffered in his hands. I've suffered in his hands. Ngoja. Kuna kitu nataka kufanya. Zoom, zoom, zoom. Why are you telling me to zoom? Why am I zooming? They should be zooming me, not me zooming them. Ati uliadopt Mkamba. Haki ya Mungu sijamuadopt. The 500 nilikuwa nimempromise per day was akue poa. Si ni sawa? Akue poa, akue poa. Hata saa ile nitoka kumtumia 500 because nilikuwa nimempromise nitamtumianga nini 500. But sometimes you cannot extend your hand if you also have need your problems. Unanielewa? For now I have to ulimpea zile nguo zenye ulikuwa unasema ziko hapa, nimezipack mahali. Nangoja nitumie location yake tu nizipeane. Usikie anataka dhao tena. Ya nini? Alikuwish Father's Day? No, only Kate wished me Father's Day. No. No. The base. Yeah. Akorongai kwa sasa ndajua aje kwake, si lazima atume location. Mkamba amekupost ati happy Father's Day. Mwanaume amenipost happy Father's Day. Kwa page gani?
Kapage gani? Wachane na kuoga yake, labda kuoga yake ndiyo inampatia nini nyota. Hakuna. Hata akichukua nguo mpya avae bila kuoga, si muachane na yeye. Mbona nyinyi mnasumbuka sana kuhusu Mkamba kuoga? Asioge. Wachaneni na yeye asioge. Kuna watu hata wanaweza enda kwa mganga waambiwe asioge. Unajua kuna ex wangu ashainipeleka kwa mganga. Akafika huko akachanganyikiwa, akaambiwa asioge siku 3, asikunywe maji. Sawa. Why do you want to come up? Why do you want to come up? Aliambiwa asioge siku 3. Wacheni kunitumia hizo vitu mnanitumia inbox. Let people comment what they are commenting, eh? Wacheni kuniambia ati zoom fulani, zoom fulani. I'm not zooming no one. They should be zooming me because I give them what to say. It's me giving them what to say. They must relate with my situation. But remember one thing, I will always tell you what I want you to hear, not what you want to hear. I will always tell you what I want you to know. What I don't want you to know, you will never know. Sawa? You will never know that. Hiyo yenye mnatafutaka kwangu ndio ngumu kupata kuliko ile rahisi, kuliko ile yenye mimi nawapea. Na kama ni uongo, hata Truth Watchdog nimemwona amenipost. Yes, majority of whatever amesema ni ukweli. Sikujua ametoa wapi information, lakini ni ukweli. But bado hajui, hata yeye bado hajui chenye anasema. Who am I fighting with? Ikifika kwa hiyo extent, ndifike hapo penye amesema ni nani mwenye amesababisha gari iliisha mafuta kwa njia ya na Mkamba akanipea 1000 na nikamrudishia 1500 plus 5000. Sawa, wacha ni block huyu mtu juu yeye anashinda akinitumia vitu. Mbona mnanitumia tumia vitu? Okay. Mbona? Okay. Karo. Na huyu Karo nimemuonya from last year.
Peter Kioi.
Unataka aje?
Mambo?
Nakusalimia tu Peter.
Aya, nimesalimika. Anything else?
Cheze kamachi mzito.
Anything else?
Sichezi match mimi.
Umetutupa sana mtu.
Sichezi match. Niko na story na watu wangu.
Bazu tuko chini zo wangu hadi lunch mzito.
Peter bana.
Bana Peter.
Hata mimi hiyo lunch sina.
Peter bana. Sawa, hakuna shida.
Mimi sichezi game.
Sawa, sawa.
Sawa.
Alafu basi tunasema
Huko na mabazu zenu, tokeni hapa. I'm not playing now. Tangu tupatie 100,000 hawa vijana na bado wamerudi hapa. Kikundi hiyo ingine tukawapatia 100,000 na bado wamerudi tena. Wala walikuwa wanaenda kununua punda na hawakununua, and you still tell me to play ama sichezi. Kwa hiyo mtafanya nini? Si hata nyinyi mkitaka muondoke. Sichezi. We came here at around 3 a.m. in the morning. Tukachanga 100,000 yao ya punda. Uliona punda mahali? Did you say any punda mahali? Hao wenye wako hapo tuliwapatia 100,000 pia. Kwani sinawajua? They never did nothing. They are always there. Sasa mimi nifanye nini? They never bought the punda. Sasa wanataka kuniambia kila siku nitakuwa nikuja hapa tunasapotiana tununue punda. Punda moja tunanunua mara ngapi? Kwani kuna punda ya 100,000? Kikundi ya kwanza walisema wanataka tangi ya maji na car wash. Tukakuja tukachanga 100,000. Wa pili tukawachanga 102,000. Wewe Ramas ulituma pesa hapa. Wakitaka tuchange hiyo punda kwanza walitumia wananitumia kwanza 15,000 yangu, si niko na transaction hapa. Hiyo punda tena ndio tuchange. Mimi sitajali kuhusu nyinyi because nyinyi mnataka mchange. Sawa, lakini mimi nimesema walichange. Walichange mpaka nikawauliza swali. Hata walikuwa wanajiitaga the Holy Family, ikakuja wakajiita Kayole Massive, wakakuja wengine wakajiita, walikuwa wanajiita nani, Prison Break. We are not going to do that every day. No, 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 no. We are not going to do that every day. Si afadhali uchangie mwanamke mwenye anasema aenda kununua pads kuliko uchangie mtu mwenye anasema kila siku anasema ananunua punda, kila siku ananunua punda, kila siku ananunua punda na anunui. Wewe. Hawa wakaosh pia walipewa pesa na Rosso. Don't talk of Rosso. Rosso is going through hell, man. Pesa ni mbaya. Pesa ni mbaya. Pesa ni mbaya. Let me tell you something. Pesa ni mbaya. If you ask Rosso right now, are you okay? He will tell you, I'm okay. Hey, but I can show you charts and videos. But itakuwa ni kumexpose. But I can show you kwamba we do. No, hii ni ya line 1, acha niende line 2. Ndio hii hata link yake alinipatia ya court. Hey, something is not happening. Pesa ni mbaya pia. Unaweza kuwa na pesa na ikuharibu. Unaweza kuwa na pesa na ikuharibu. Unaweza kuwa na pesa na ikutengeneza. Unaweza kuwa na pesa na huna amani. Do you understand that? Hii ni velo. So umesema niweke velo, naweka. Unaweza kuwa na pesa na ikuharibu kabisa. Nimalizie, nichangie, nimalize school fee. Wachia masomo hapo hapo. Enda anza biashara. Hakuna kazi siku hizi Kenya. Wachana na masomo. Hata mimi watoto wangu siwasomeshangi. Nawaambia wakuwe wakubwa wajitafutie. Maana hata mimi babangu hajainitafutia. Wachana na kazi, achana na kutafuta mambo ya masomo. Unasoma ukuje uanze kuweka nini kama title deed, ufiche degree yako kama title deed. Kwani mliachana na Kate? Ya, tuliachana kitambo sana. Huyo tuliachana kitambo, aliendaga. Simuoni siku hizi, simjui hata. Na anaitwa hivyo. Huyo tuliwachana.
Si unaona siku hizi niko peke yangu kwa nyumba. Yeah. Kila mtu tuliamka asubuhi tukaambiana kila mtu aende kwa mama yake. Mimi nikaenda kwa mamangu, yeye akaenda kwa mamake. Alafu mimi nikarudi. Ninunulie bike basi. Itakuua. Kuna accident. Itakuua sana hiyo accident. Wachana na bike. Ile biashara mzuri saa hii ni umalaya peke yake. Juu utatoka na mali yako na urudi nayo. Sawa? Biashara mzuri peke yake saa hii iko Kenya ni umalaya. Utatoka nyumbani ukiwa na product yako na urudi nayo, lakini umeiuza kule umeenda. Okay? It's called remote business. Nipatieni customer basi. Tangaza biashara yako hapo chini. Wewe uza kenye unauza. Niliambia moderators, Karo ni wache. Wachana na wenye wananizoom, wananipenda. Sawa? Wachana na wenye wananizoom, wananipenda. Karo, wacha kierere. Ndaweka namba yako hapa saa hii. Ndaweka namba yako. Wachana na mimi wewe. Huyu Karo amenitumia screenshot ya Slick. Wacha niwaonyeshe. Amenitumia screenshot ya Slick, amenitumia screenshot ya Umeniona, amenitumia screenshot ya Miss Dictator. Ndio huyo malaya anaitwa Miss Dictator, anakuanga gifter. Tunapatananga naye pale kwa nini? Kwa live ingine ya madam mwingine mnaona hapo. Na ndio huyu Msenge alianzishaga mambo ya Steve Nice na Miniwoi. Ni gifter na namwambia ni gifter level something mbwa. Takataka yeye. Wachana na ujinga ya malaya. Unajua niko na kinembe yako hapa? Unajua hivyo? Ukitumia Jeff, bwana ya mtu, mkinyonga mpaka na sura. Unajiingiza mpaka ndio maana yake siamini chapati. Unajiingiza kamwiko kachapati hapo ndani. Siamini chapati nowadays. Wanawake vitu wanafanya kwa jiko ni mbaya. Wanajiingiza ingiza tu vitu huko ndani hivi. Anachukua kitu kama kijiko. Anajilambisha lambisha kwa kinembe. Wacha wewe, unajua si expose wanawake, ni wache. Wanawake si waamini, hata akienda kwa bafu anajiosha na kale kitu kana kwa Waarabu, kile kanawashaga nayo kinembe. Yenye wanawake wa Saudi wananyonga nayo. Ah, wewe wale wa Gulf ni hivyo wanafanya ati riswa riswa nini? Kwani sijui. Unaekanga hivi. Wananyonga. Ni kama usiamini pia mwanamke anaenda kwa swimming pool kila saa. Hebu angalia vile wana behave. Wakiwa ndani ya maji. Sijui nini nawagongaga huko ndani ya maji. Sijui ni mamba. Unakuta kama mwanamke kana kama kanakufa. Sawa? Yeah. Naambia ukweli.
Kufanya hivi wakiingia ndani. Hiyo kelele inatoka huko chini, kuna kitu inaendelea. But I will tell you, honestly, I will tell you I'm not okay, especially at this moment. You can give me your prayers and your support. By the way, I need a very big support right now. Big support right now in terms of finance. Kabank kalas alifungwa. Accident ndio hiyo. Kari mpaka one month ishe ndio mimi nita access kitu. Ka PayPal yako. Yaani hii month imekuwa yangu. Yangu. I'm being honest with you. Have I ever been honest with you? I've never been honest with you. Nimewaambia sai honest truth. Tarehe 16 mwezi wa 7 ndio nita access bank. Target ni how much pira? 100K. 100 kama sasa watu 100 hapa wakitumia 100. Leo nitakuwa sorted. Leo kwanza nahitaji 100. So nikikuja inbox yako nikwambie nitumie 5K, usininyime. Wangapi wanataka nikuje inbox? Wangapi? Wanataka nikuje inbox useme Peter, sura mbaya wewe. Sawa. Iangalie vizuri. Iangalie hizi sura vizuri. Ya aina amount iko sawa. Fungua mdomo. Sasa wangapi watakuja inbox waniambie where is your number? Leo nataka 100,000 kwenu. So I've been supporting you. Yes, nimeona mtu amenitumia 500. God bless you. Yeah, I have come and opened to you so that when I get into depression because of money, na ni nyinyi mko hapa mjue. I swear before God, today I need 100,000. Ndio namba hapo. In case ukisema na kukopea, nikopee. Talipana polepole. Shooting Stars, how are you? Mwenye atasema nikopea atanikopea, mwenye atasema ananipea bure ananipea bure. Wale walikuwa wamesema mi hapo mi, ndio hiyo namba. I will see and I'll appreciate you through a video. Yeah, I need 100,000 today. And I'm very serious. Imagine sina bank account. Gari iko kwa polisi. Mimi ni mgonjwa. Hey, a lot. Hey, we, msiniite hata mchango yoyote kuanzia saa hii mpaka hii mwezi ishe. Msiniite. Msiniite.
Calling. Nimepeana namba tu ya kutuma kakiru. Na mpaka sasa sijaona mwenye ametuma. Ni mmoja. It will be okay. You receive 200. Thank you. Mkamba anashinda akikutaja. We, mbona ananitaja? Nimefanya nini? Hi Pira. Oh, acha niachane na hii namba. Hiyo ninawaudhi. Nimetoa. Why these people want to be added? Why do you want to be added? 100 Mochai, thank you.
Hi Peter.
Hey.
Peter,
Yes. Simu nakasirika juu ya namba.
nauza handbags. Nilikuwa nauliza kama unaweza nipa platform a few minutes.
You expect me to be supportive every minute and you guys don't support me. Kwendeni huko, acheni kunisumbua akili. Nauza handbag. Weka namba. Haya. I'm putting it again.
Hello Peter, mambo.
Hello.
Sasa niko na mtoto ose amefura tumbo, nafaa kufanyiwa picha. Kopo kopo. Unanisikia?
Background noise mtabidi mngojee 1 hour itaisha.
Sasa Peter,
Niambie.
uko aje?
Tuko poa.
You're so humble.
Unataka aje?
Bro,
Sema bon.
I'm sending you something. Wewe ni mtu. Sasa unajua the problem.
Yes, yes.
I'm sending you something. Watu the time unataka wakusaidie bado wanaleta mashida zao za matakataka. That is the problem. The time unahitaji support yao wanaleta mashida, mara mtoto amefura tumbo, mara tumbo inachomoka nje, mara nini, mara wanataka kuuza handbags. Yaani tabia zingine za ngitezia mundani, takataka za msituni. It is time Peter hajaiomba, hajaitaka msaada. Mungeangalia hata gari yake vile iliumia. Mimi kama Born to Win nilienda pale. I was the first person. Peter, tell these people. Mimi ndio nilienda.
Wow.
Mimi kama Born to Win, wacha hata niweke kamera. I was the one nilienda paka pale, Peter akiwa anahangaika anahangaika huku kule, akiwa pale, hakuna mtu hata alienda pale. Hizi ngamia zote hakuna mtu alienda pale, but now unapata mtu anataka msaada, wakati wewe unataka msaada, wanaona it is like wao ndio wamepewa nafasi ya kusaidiwa. So my good people, tutume hata 500 500, 1,000, Peter atengeneze ile gari yake. Alafu not only that, Peter aliumia kifua. Peter aliumia kifua. Alipoumia anatakiwa pia aende hospitali atibiwe, aangaliwe, kwa sababu ukipata accident ya gari lazima uumie, hata kama lazima unaweza jiona uko vizuri, lakini at the end of it umeumia. So my good people, let us come together tusaidie huyu jamaa wetu Peter. Peter hajaiomba msaada ndani ya TikTok, hajaisaidiwa. Yeye ndiye anasaidia, anapeana platform, watu wanakuja wanachangiwa, wanapewa pesa, wengine wanakuja hapa wanalia machozi ya kunguni, wanasaidiwa. So the time hata yeye anahitaji msaada, let us come together, tumtumie kitu kidogo kidogo. I know people might think kwamba wao ndio wanatakiwa tu kusaidiwa. Huyu jamaa anahitaji msaada, anatoka Nairobi anakimbia mpaka kule kwa police station kuangalia gari. Haya, insurance haitalipa leo, inaweza lipa hata next year. Insurance haitatengeneza gari leo, anastahili atengeneze ile gari, na ile gari ni latest model. Unapata hata vitu zake hakuna, lazima hata taa yake moja atafute, aimport taa, lazima ile pamba ya mbele, gari iliisha, so anatakiwa pesa ya kutengeneza ile gari. Insurance itachukua hata mwaka. Askari wanataka pesa ndio waandike police obstruct vizuri nini nini, so the guy needs money. My good people, the supporters of Peter, MVP, team MVP, let us send kitu kidogo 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 kidogo, wacha nitume yangu kitu kidogo kidogo, we help this guy. Yes. Na kuna takataka zingine zilikuwa zinasema Peter alikuwa mlevi ndio sababu alipata accident. Mimi nilikuwa na Peter, hakuwa ameonja pombe hata quarter. Mimi nilikuwa na Peter. Nilitoka kwa nyumba because people waliandika kwa platform yangu, your friend amepata accident, nikakimbia paka kule.
No, about that, Bon, acha nikwambie. Bon, I want to be very honest. That day nilipata accident, nilikunywa nikianza safari. Thank you so much. Nimeona 100, nimeona 50, God bless you. Nimeona one bob, God bless you. Kerubo. Now nilionja, nilikunywa Gilbey's mzima, lakini iko imenilewesha. Nimewambia niko na story about the accident because I was on a call. But I don't want to tell you the reality of the accident vile ilikuwa. Today, endeni muangalie kwa Truth Watchdog page. That is what exactly happened. Nilikuwa hapo na hizi gari zilikuwa kwa traffic, but I was on a call. Okay, if you will not support me, if you will not, it's okay. But even my bank account is not working right now as we speak. Like niliwaambia government is oppressing me, oppressing me. Mpaka nimekuja kufungua, nimefungua nini saa hii? Nilifungua app leo asubuhi. Here. Acha niwaoneshe. This is my, ndio msiseme sijui nikomboka ama nini. This is my bank app. Nimefungua. Achana na hii kwanza, nikaweka pin. I've been through stress this month, unaona? Acha nikuoneshe kitu iko kwa hii kiatu hapa ndani. This is a letter. Sawa. Nimekuwa nikiangalia nikajiambia uliza kiatu. Acha nipunguze light hii.
Light ama ikae iko sawa hivyo kwa ring light. Nimeona mtu ana complain. Maxwell, I've seen your 500. So a lot is happening, ni vile siwezi waambia. Laluna, hi. So nikwambia, ene wacheni niende live.
Unaendelea kureceive pesa ama ni story tu? Unaendelea kureceive?
Achani niache na hiyo story ya pesa.
Unaendelea kupokea pesa?
Achana na hiyo story ya pesa. Wacha ikae. I'll find a way to do it.
Nimekutumia kiasi. I think Peter, umekuwa ukisaidia hawa watu.
Unaona?
Mimi what I can say, Peter, usitaka kusikia kelele za watu eti wanakasirika juu ya namba mara nini. Peter ako na shida saizi na ile gari kuitengeneza hadi irudi kwa fomu yake, it needs a lot of money. I tell you, ile gari inaweza kula 100,000. I tell you.
Now the car itself will need almost 500 to 300 to 500,000.
We. Ile gari iliumia hadi ikabebwa juu kwa juu. So
Acha niwaonyeshe because watu wengi watasema mbona hatukuiona, hatujui vile kulienda. That is it. Now you can judge for yourselves.
oh.
The insurance will take a lot of time, but I pray to God.
Medrin, hebu ongea.
Nimetuma ka kitu.
God bless you. Kerubo, ongea.
Thank you. Kerubo. Kerubo sema
Picha kuna namba yangu tutaongea. Ni rafiki yangu.
hapa si story ya kuongea, ni story ya kumsupport.
Waenda wewe kwa mtu mkoma.
I will tell you about Kerubo, but sitataka muende mumstock.
Yeah, tutumetume kitu kidogo kidogo, at least we support this guy kwa sababu saizi this is the time anahitaji watu na watu wenye wako. Peter, hebu jaribu kuangalia your friends and lead some of the useless men and women who call themselves your friends.
Guys, hebu ngoja fanyeni hivi. Wacheni end live niwatengenezee video moja. I hope you will come and watch it and answer me on that video. Si sawa? Can I end and make a video?
Yes bro, fanya vile roho yako inataka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.